Dosa ameweza kuibuka mabingwa wa Mapinduzi Cup. Kwanza hongereni sana kwa ushindi, lakini pia nadhani sasa hivi mna furaha sana wapenzi wa Young Africans.
Hongera yako nimeipokea, lakini hongera na wewe.
Mimi sio shabiki.
Hongera na wewe
Kwa kufanyaje?
kwa kuishuhudia Yanga inachukua kombe la Mapinduzi. Lakini ndugu zangu wa CF, kombe la Mapinduzi si kombe tu la Yanga, ni kombe la kila mwananchi. Ni kombe la kila mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kombe ambalo wana mapinduzi tunajua thamani yake. Mimi naamini mashabiki wa Coast wapo watu waliosababisha mapinduzi kufanyika. Na mimi naamini kuna mashabiki wa Azam walichangia kiasi kikubwa mapinduzi kupatikana. Lakini vile vile naendelea kuamini ipo timu pia ilichangia kwa kiasi kikubwa mapinduzi kupatikana.
Hapo namaanisha mapinduzi ya kule Zanzibar sasa, sio katika mpira.
Mapinduzi ya 64. Kwa hiyo ukienda kwenye ile klabu ambayo wewe hutaki nihitaje jina lake, wapo watu wao walishiriki haya mapinduzi. Ndio maana mimi nikasema kama umeamua kuwapa Yanga hongera, sisi tumepokea. Lakini kombe la mapinduzi alikuwa tu kwa ajili ya Yanga, ni kwa ajili ya kila Mtanzania. Hivyo niseme kila Mtanzania wa Jamhuri ya Muungano ana sababu na ana sifa kushangilia Yanga kuchukua lile kombe jana. Yaani wewe kama ni Azam unatakiwa ushangilie. Yaani wewe kama ni nani unatakiwa ushangilie.
Kwa sababu gani? Yaani unaweza kuniambia kwamba shabiki wa Simba afurahie wewe kuchukua kombe?
Kwa sababu ni mapinduzi.
Hata angechukua Simba ungefurahi.
Kwa sababu ni mapinduzi. Lakini sisi tulikwenda kwenye haya mashindano, moja ni kuhakikisha tunachukua ili kombe, moja ni kuhakikisha tunayaenzi mapinduzi ya Zanzibar, lakini vile vile ni kuwafanya Watanzania wote wajisikie furaha kwa maadhimisho ya siku ya mapinduzi. Ndio maana nikasema furaha hii si tu kwa Yanga. Wapo mashabiki wa Coast wamefurahi, mashabiki wa Azam wamefurahi, lakini pia wale mashabiki wengine wamefanyaje? Wamefurahi.
Mchezo wa jana tumeona namna ambavyo umechezwa, dakika 90 hamna goli, ikaenda mpaka dakika 120 hamna goli. Katika hatua za matuta ndo mnashinda. Maana yake nini?
Mchezo mkubwa. Mchezo ulikuwa mzuri. Binafsi nawapongeza sana Azam. Unajua kwa namna ya kikosi cha Azam na kwa namna ya kikosi cha Yanga vilivyopishana kwa ukubwa, hakuna mtu aliamini kama ile mechi itakwenda dakika 120. Hakuna mtu aliamini ile mechi itakwenda kuamuliwa kwa mikwaju wa penalty. Binafsi nawapongeza sana Azam. Assessment bora wametoa sana jana. Na jana Azam wametufanya ama watatufanya twende tukawakalie kikao kwenye mchezo wetu wa ligi kuu. Sababu nimejiuliza kama Azam ameamua kuchezesha vijana, ameamua kuchanganya vijana na bado tumepata ushindani ule, vipi angekuwepo Faisal? Vipi angekuwepo Nado? Vipi angekuwepo Pascal Msindo na wengineo ambao hawajakuwepo? Itoshe kusema moja ya mechi ambayo Azam wametufundisha, wametuonyesha kwamba wao wapo kwa ajili ya kiushindani ni mechi ya jana. Kwa binafsi nawapongeza, lakini kuhusiana na mchezo, mchezo ulikuwa bora kwa timu zote mbili. Yanga alifanikiwa kuwa bingwa na lazima tumpongeze kwa namna ambao amepambana kuwa bingwa wa ligi kuu ya nani wa kombe la Mapinduzi.
Uwepo wa Ibenge pale Azam FC unaleta chachu ya mafanikio kwa Azam. Kwa baadaye tunaweza kuiona Azam ikifanya makubwa sana katika ligi yetu ya Tanzania, lakini hata kimataifa.
Kwa mechi ambazo tumezicheza mpaka sasa kwenye ligi kuu, Azam amepoteza mwanga wa kuwa bingwa. Yes. Azam hana sifa ya kuwa bingwa. Yes. Kwa namna matokeo anayoyapata na kwa namna mwenendo wake ulivyokuwa wa kusuasua. Lakini umemzungumzia Ibenge. Kongole sana kwake. Ni kocha ambaye anawafundisha baadhi ya makocha wengine namna ya kuiandaa timu. Ni kocha ambaye anawapa somo wachezaji ambao wamekata tamaa. Lakini ni kocha ambaye ameamua kuwapa nafasi vijana. Kwa hiyo Mimi ukitaka nimzungumzie Ibenge naweza nikajaza bahari. Ila itoshe kusema miongoni mwa makocha bora ambao tupo nao kwenye ligi yetu, Ibenge na yupo. Kocha mzuri na ni kocha ambaye amewasaidia sana Azam kufika pale walipofika mpaka hivi sasa.
Penati ya Pacome anashindwa kufunga mbele ya mlinda mlango mahiri kabisa hapa Tanzania Manula. Nyie kama mashabiki, hiyo penati haikuwapa wasiwasi kuona kabisa hapa mechi imeshaisha?
Ni wachache sana wanaojua umahiri wa Aishi Manula. Ni wachache sana wanaojua ubora wa Aishi Manula. Nikupongeze sana. Leo watu wamemkataa Manula kwa sababu wapate nafasi mara kwa mara. Leo watu wamemkatia tamaa Manula kwa sababu kuna timu iliamua kumfuja. Lakini nakwambia hii very exclusive kabisa. One of the best goalkeeper kwenye nchi yetu na Aishi Manula. Tuna Msheri, tuna Foba, tuna Masalanga, tuna Mnata na wengineo ambao sijawataja wazawa. Lakini binafsi ukiniambia nichague goalkeeper bora wa muda wote, Aishi Manula goalkeeper. Wamepita kina Kaseja, lakini sitaki kusema ubora aliokuwa na Aishi Manula unafanana na goalkeeper mwingine. Mimi namuombea sana Mungu Aishi Manula na nawaombea Azam endelee kumwamini Aishi Manula. Mimi naamini atatusurprise kama nchi. Na mimi naamini mwakani tunakwenda kwenye AFCON tukiwa kama wenyeji. Chukua hii. Goalkeeper wetu namba 1 atakuwa Aishi Manula. Kipa mwenye uzoefu, kipa mwenye ustadi, lakini kipa anayejua nini na aina ya haya mashindano anayowachezea. Hakupata nafasi msimu huu, lakini next season Aishi Manula tutakuwa naye kwenye AFCON.
Young Africans, kabati limejaa vikombe. Kila mwaka nyinyi mnabeba. Siri ya mafanikio ya Young Africans ni nini?
Unajua wakati mwingine Mungu anaweza akakuumba kwa furaha kwa kuzaliwa kwako mpaka kufa kwako. Wakati mwingine Mungu anaweza akakuumba kwa neema kuzaliwa mpaka kufa kwako. Mimi naweza nikasema Yanga amezaliwa kwa ajili ya makombe. Yanga ameanzishwa kwa ajili ya makombe. Kwa hiyo sitoshangaa wala sishangai hiki anachokifanya Yanga, hiki anachokikusanya Yanga. Lakini ni lazima uwapongeze viongozi ambao wanaisimamia klabu. Zamani tulikuwa sio mara kwa mara tunachukua vikombe. Tulikuwa tunachukua lakini sio mara kwa mara. Lakini kwenye hii miaka 5 hakuna mwaka ambao sisi tumekosa kombe.
Hakuna.
Hakuna. Kama kuna mtu ambaye Mungu amempa akili kwa ajili ya kutafakari mambo, aweze akakataa haya mambo. Lakini kama wale wengine ambaye Mungu amewapa akili lakini wanashindwa kuzitafakari, watakataa.
Akina nani hao?
Wapo.
Akina nani?
Wapo. Utawajua muda ukifika, lakini wapo. Kwa hiyo lazima tuwapongeze viongozi kwa namna ya uwajibikaji wao ndani ya timu. Na hili kuna klabu inapaswa kujifunza uwajibikaji kwa viongozi. Kuna timu inapaswa kujifunza namna ya uwajibikaji kwa viongozi. Leo Yanga inachukua kombe la Mapinduzi, kombe lenye thamani ya shilingi milioni 150. Pesa nyingi sana hiyo. NMB wameweka mzigo. NMB wametambua faida ya Mapinduzi. Si umeona vizuri? Kwa hiyo ipo timu. Ipo timu. Kila msimu inashiriki lakini haijulikani inatafuta nini.
Timu gani hiyo?
Ipo. Ipo timu. Na hii yote imeletwa kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wa hiyo timu hawana uwajibikaji. Yanga jana akachukua Mapinduzi. Umeona wachezaji wakienda clip wakikatika viuno? Umeona wachezaji wakiweka clip za wacheza singeli? Kule kwengine unaona uoni? Ule ndo uwajibikaji wa viongozi.
Jana tumeshuhudia Conte pale katikati akichafua kweli kweli. Wamesema sasa Conte mwenyewe ambao wanamjua Young Africans amerudi. Ni kweli?
Hii ndiyo sifa ya Mapinduzi. Mapinduzi sifa yake iliyoacha watu huru, lakini Mapinduzi imemwacha huru Balla Conte. Ameonyesha kiwango bora sana, na sio siku ya jana tu, ni kwa bahati mbaya nyuma hatujazungumza, lakini nenda kamwangalia Balla Conte kwenye mechi aliocheza vs Singida Black Stars, akicheza kama center back, lakini anaonyesha uhodari mkubwa. Haya ndio nini? Mapinduzi. Kwa hiyo sitaki kusema viongozi wambakishe Balla Conte kwa sababu ya Mapinduzi, wala sitaki kusema kwamba viongozi wamwache Balla Conte kwa sababu ya nini? Ya Mapinduzi. Lakini ukija in general, jana na juzi Balla Conte ameonyesha kiwango bora sana. Binafsi sijakuwa muumini wake, sijakuwa shabiki wake, lakini kwenye performance ya juzi na jana amenifikirisha, amenifanya nashika simu yangu kumpekua, amenifanya usiku nikae nione ni namna gani maneno nitakwenda kuyazungumza kwa ajili ya Balla Conte. Wote performance jana ametuonyesha yeye ni mchezaji wa daraja gani. Kwa hiyo kama atahitaji kuwepo, hii ndio kazi sisi kama wananchi tunahitaji. Mchezaji mkubwa, kiwango kizuri, kombe kubwa. Mapinduzi ni kombe kubwa.
Usajili wa Okello
Allan Okello. Usiseme Okello. Sisi tunamuita Star Boy Allan Okello.
unamlinganisha na nani barani Ulaya?
Barani Ulaya kwa mikimbio yake, kwa tachi zake, pasi zake, na kwenda Katalunya.